So ladies and gentlemen, for those fellows who are in Saudi Arabia, Qatar, Abu Dhabi, wale watu ambao wako nchi za Warabuni ambao wanataka kusevu pesa zao ili wakazipate Kenya. There's a certain question that a certain lady anajiita Asia 17Q ambaye alikuja akacomment kwenye certain video of mine, akaniuliza hivi, "KG Chipande, pia mimi naomba unisaidie, sina M-Pesa, sikufungua account lakini nataka kutuma pesa zangu kwa jina langu na nataka kuzitoa mwenyewe nikishuka, Mungu akinijalia inshallah. Je, nitazipata kweli zile pesa vile zitakuwa zimekaa muda mrefu hazijatolewa? Nijibu, staki yanifike kama yaliyomfika huyu mwanadada." After ya kwamba nishapost ile certain video ambao kuna yule msichana ambaye alikuwa anatumia pesa brother yake, na mwisho wa siku alipofika Kenya akapata ile pesa yake yote imeliwa, na alipoulizwa ama alipokuwa yajaribu kunielezea yule msichana those days, alikuwa anasema kwamba yeye hakuwa na account na ni bank account, na hivyo basi ikamlazimisha ili afanye nini, amtumie brother yake pesa ili aweze kumwekea, kwa sababu hakuwa hata na M-Pesa that is. Sasa huyu msichana ambaye anajiita Asia, inamaanisha kwamba yeye pia hana a bank account wala hana M-Pesa, lakini pesa yataka kuzisave kwenye Western Union in a way that ile pesa iwe inatumwa zake Kenya kwa jina yake, ambao Western Union, kwa sababu lazima pia ni jina yako na ID number, kitu kama hicho. In a way that pesa ikishafika Kenya, yeye mwenyewe aketi hata kama ni miaka 2 ama 3, ili aende zake Kenya. Akishafika zake Kenya, ende akatoe ile pesa. Nafikiri nilimjibu vizuri, nikamwambia don't ever try with capital letters, nikamwambia usiwahi jaribu tena, nikamwambia kwa maandishi makubwa, nakwambia don't ever try kabisa kabisa, usiwahi jaribu. Kama pesa zako umeshindwa mahali kwa kuziweka kabisa kabisa, umejaribu juu chini, don't try to take Western Union as an option, ati uweke pesa zako, mtu atume pesa zako kwa Western Union, bosi wako akutumie pesa kwa Western Union, uende ukazitoe mwenyewe ukishafika Kenya. Don't ever try that with a reason, na nitakupa sababu why am I saying so. So this is the reason ambayo nitakwambia. First of all, let's get to understand that Western Union inaweza ika accommodate pesa ama inaweza yaani ikatuliza pesa kwa only 3 months, 90 days. Baada ya miezi 3 Western Union ile pesa itairegesha wapi? Kule ambako imetoka. Kwa sababu gani? Receiver atakuwa hajapokea. So within 3 months kama mtu hajaenda claim ile pesa, basi ndo siku zake ama ndo ile pesa hataweza kuitoa tena. So ni radha mara 20 kabisa umwambie zile pesa akae nazo mpaka pale ile siku ambayo utaenda zako Kenya wewe. Lakini pia sioni kama ati wewe uende zako Kenya afu bosi wako kutumia, of course hata kutumia.